Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu sana kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni mzazi, lakini pia kama ni mwalimu anayefundisha masomo ya physics, anayefundisha masomo ya chemistry, na wewe unayefundisha masomo ya biology. Kwa kama ni mwanafunzi una haja ya kuwa katika channel hii. Kama ni mwalimu pia una haja na sababu ya kuwa katika unaitumia chaneli hii kama ni chaneli yako pendwa katika masomo hayo matatu. Kama ni mzazi una fursa kubwa ya kutumia chaneli hii kuweza kupata chance ya kumsaidia mwanafunzi wako ambaye anatarajia kuingia mwaka mwingine. Lakini pia kama ni form 6, mwanafunzi wa kidato cha sita, bado ni nafasi yake sasa kuweza kufanya bora kuelekea mwaka wake wa mwisho wa level ya form 6. Tumestopu kwa muda wa miezi kadhaa iliyopita, na nina imani wale ambao walikuwa wananifuatilia au wanafuatilia chaneli hii wameweza kufanya vizuri, wameweza kupata elimu, kwa maana wanafunzi wamejifunza vya kutosha na wameweza kufanya mitihani yao kwa ubora ulio sahihi, na wakiwa wanasubiria matokeo yao wataweza kufanya vizuri, yataonekana ni mazuri zaidi. Lakini wale ambao walimu wamejifunza, wamepata elimu kupitia chaneli hii na wameweza kuwasaidia vya kutosha wanafunzi wao wa kidato cha 4 kwa mwaka 2022. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao waliweza kupata yale maswali ambayo tulikuwa tunayatumia kama ni maandalizi ya mwisho. Of course maswali yalikuwa ni mazuri na waliyachukua wengi sana na waliyapenda yale maswali. Kwa hiyo sasa wakati huu tumerudi tena baada ya kustop kwa muda na tunazidi kuweza kuwa bora zaidi katika chaneli hii. Kwa hiyo ni fursa kwa muda huu kuweza kusikiliza kile ambacho unapaswa kukisikiliza. Inawezekana kile ambacho kitakunufaisha kitakuwa katikati ya mazungumzo haya au mwisho wa mazungumzo haya. Kwa hiyo nikaribishe usiondoke juu ya skrini yako hapo au mbele ya skrini yako na uweze kusikiliza na kupata kile ambacho ni faida kwako. Tukianza katika mwaka 2023 unakaribia na masomo yanaenda kuanza sasa. Kitu kikubwa ambacho nataka niseme kwamba tunapaswa kuanza mapema kwa kidato cha 3 na kidato cha 4, lakini kidato cha 5 na 6 wao wanaendelea pia. Kidato cha 5 na wanapaswa kuanza mapema topic za practicals kwa maana physics, chemistry na biology. Lakini kwa form 6 unapaswa pia kuanza mapema mwaka ili kufika mwezi wa 3 wa 4 uwe katika nafasi nzuri na experience kubwa juu ya practicals za physics, chemistry na biology. Tukianza katika somo la physics, tutakuwa tunafundishana zile topic ambazo ni muhimu, mbinu tofauti, maswali tofauti, na topic zetu zinafahamika. Topic ya kwanza katika physics kwa upande wa advance ni mechanics. Mechanics ina mambo mengi na ina topic nyingi, unapaswa kujifunza na kuelewa na kuweza kusoma maswali mengi ya practicals. Challenge inayowakuta watu ni kwamba wanaenda kusoma wakati wa mwisho, jambo ambalo linawapa pressure kubwa na wanashindwa kumaster ile pressure na kuweza kukosa ile stability ya masomo yao na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo unapaswa kujifunza mapema kabla mwezi wa 5 ikiwa wewe ni mwanafunzi wa form 6, lakini pia kama ni mwalimu unapaswa kufundisha haraka mapema sana.
Topic katika physics and mechanics, tukimaliza kuna heat experiment, yale ya specific heat capacity of a liquid. Heat kwa ujumla ni topic ya form 6 examinations na lazima uifanye. Baada ya mechanics kuna heat, lakini pia baada ya heat kuna current electricity. Current electricity iko pale. Kuna Ohm's law, kuna Wheatstone Bridge method, kuna potentiometer method na topic kama hizo. Lazima ufanye maswali ya kutosha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukaribisha katika chaneli hii uweze kuwa unauliza, tuweze kukufundisha kwa ubora ulio wa hali ya juu. Na katika chemistry topic zetu ni zile zile nakumbusha katika form 6 students na chemical analysis, kwa maana kuna redox titration, kuna double indicator titration, kuna single indicator titration. Ukimaliza lazima usome partition experiment, ile ya immiscible liquids, tunasema ni partition coefficient. Hiyo ni topic pia ya pili. Lazima usome pia topic ya thermochemistry na topic ya qualitative analysis kwa maana double salt analysis. Kwa upande wa biology, jitahidi uweze kufanya dissection na uweze kufanya maswali ya food test and nutrition na maswali ya classification ambayo ni normal, na uweze kufanya vizuri, lakini usisahau cytology kwa maana ya enzymology. Hiyo ni kwa upande wa advance. Tukianza upande wa O level sasa, kuwa wanaingia kidato cha nne wale waliokuwa form 3 au kidato cha pili, kidato cha tatu wanaingia kidato cha nne na kidato cha pili. Wale ambao watakuwa wamefaulu wataingia kidato cha tatu. Kwa hiyo ni fursa ninakuwa nakaribisha uweze kuitumia chaneli hii kama ni chaneli yako bora na uweze kujifunza yaliyo mazuri. Kwa kwanza, kitabu chetu cha Biology Practical Guide ni kile kile ambacho tulikuwa tunakitumia, na nishukuru wamekitumia wengi sana na wamekipenda na wamekifurahia, kimewasaidia wengi pia, na wameweza kufanya yale ambayo ni mazuri kupitia kitabu hicho. Kwa hiyo kama ni mzazi uchukue kitabu hicho, na kama ni mwalimu tafadhali weza kutumia kitabu hichi kuweza kuwafundisha wanafunzi. Lakini pia usisite wewe mwanafunzi kuwa na kopi yako, kwa maana hard copy. Ni kitabu ambacho kina topic zote, kina full content, kiko organized well, kina mpangilio mzuri wa topic, lakini kiko very specific kulingana na format yetu ya maswali ya mitihani ya mwisho. Kwa maana kuna topic ya classification, kuna topic ya nutrition, kuna topics ya osmosis and kwa maana transport, osmosis, diffusion, kuna topic ya coordination, kuna topic ya reproduction, topic zote ambazo zina trend katika practicals, gaseous exchange, movement, coordination kama nilivyosema hapo. Ni kitabu ambacho unapaswa kukichukua. Kama unavyokitizama hapo ndivyo hivyo kinavyoonekana ukichukua kopi yako. Tukija katika chemistry tutasoma zile topic zetu, tutapata maswali ya kutosha na tutaweza kufundishana volumetric analysis na qualitative analysis na chemical kinetics. Kwa hiyo ni topic muhimu na unapaswa kuzifahamu. Tukija katika physics tuna mechanics kwa maana simple pendulum, kuna Hooke's law, kuna principles of moment. Katika maandalizi ya mtihani uliopita watu wamefurahia kile ambacho nilikifanya, kufanya analysis nzuri na imewasaidia, na yale ambayo wameyakuta ndo yale yale ambayo nilikuwa nawapa ile analysis ya kuweza Kufanya maandalizi ya mwisho. Kwa hiyo hii ni channel bora kama unavyoiona, kama ni Skills Learning Network. Unapata skills, lakini pia unapata skills ambayo ni excellence. Kwa hiyo nikukaribishe katika channel hii, uipende na uweze kuitumia, lakini pia umwambie rafiki yako kwamba kuna channel ya Skills Learning Network inatoa mafunzo mazuri, na yule ambaye anazungumza ndio huyo huyo ambaye atakuwa anakuelekeza. Kwa hiyo usisite kuwa nami mwanzo wa masomo mpaka pale ambapo Mungu atakuwa ametufikisha kwa afya njema, utapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo kama form 6 kuna topic ambayo nimesahau, haimaanishi kwamba haipo, na kile ambacho nimekisahau hakimaanishi kwamba hakipo. Kadri tutakavyokuwa tunaenda tutakuwa bora katika masomo yetu. Narudia tena, katika topic ya form 6 physics kuna mechanics, kuna heat, kuna current, electricity. Katika chemistry kuna redox titration, kuna double indicator titration, kuna single indicator titration experiments. Hiyo ni topic ya kwanza, yani kwa maana titration. Kuna thermochemistry topic ya chemistry practical, maana thermochemistry. Kuna partition experiment kwa maana partition coefficient, kwa maana KD. Kuna topic ya chemical kinetics, rate of reaction. Kuna topic ya qualitative analysis. Tukija katika biology kuna classification kwa maana dissection, kuna classification, general classification without dissection. Kuna topic ya cytology kwa maana enzymology. Kuna topic ya food test and nutrition. Hizo ni topic muhimu sana. Tukija katika biology ziko hizo kama nilivyozisema. Kwa level pia nimesema. Kwa hiyo tuzidi kuwa pamoja hapa. Kwa majina naitwa Mr. Jawadu Maguru. Kwa hiyo tuweze kuwa pamoja. Ukitaka kuwasiliana nami, namba yangu 0620 22 61 09, 0620 22 61 09. Karibu sana katika channel hii, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Usisite kujifunza kupitia channel hii. Excellence knowledge for all, for excellence understanding. Karibu sana, tukutane wakati mwingine tukianza masomo yetu. Uweze kuchukua material wakati ndo huu, tuanze na biology practicals.